Twaungama mbele zako Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu, dhambi zetu utusamehe, tupe tikiti ya kuingia, tupe tikiti ya kupaa Bwana, tupe tikiti ya kuingia. Ole wetu Bwana, tufai kwako. Yesu atakaporudi hapa dunia, atawachukua wote wamwaminio. Je, ndugu we dada, utakuwa wapi? Tuungame dhambi zetu mbele ya Mungu, tupe tikiti ya kuingia, tupe tikiti ya kupaa Bwana, tupe tikiti ya kuingia. Ole wetu Bwana, tufai kwako.
Tumshangilie Yesu. Sisi hatufai kwake, ila tunapopewa tikiti tutafaa kuingia. Asante, tukae. Anene sababu ana
Kwa sababu siku yetu ni siku ya Yesu kuzaliwa. Bwana asifiwe. Ama ni mwana kuzaliwa, si ndivyo? Kama wewe mama ukienda mahali penye mtoto amezaliwa, unaenda free ama unaenda na kitu? Baba, unaenda free ama unaenda na kitu? Kwa hivyo siku ya leo tutajifunza vitu chache, na hii vitu vyenye nitafunza wakati tunakuja, nyinyi mnaita Christmas, hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Wakati tutakuwa tunakuja kila mwaka, tutakuwa hivi vitu tunaviangalia, na wakati tunapokuja hapa unanunua kimoja ukikuja nayo, na tunapomaliza tutakuwa tunaandaa hapo meza, tukiendelea tunaweka hapo vitu vyote, kwa sababu tuko na wamama hapo wenye wako na watoto wadogo, hata hao wamama wazee wakongwe hao wanahitaji kitu. Hivyo vitu tukikuja navyo hapa, kuna wakati tutakuwa tunamaliza mkutano na kawa hao mama watoto hao wanaenda kujifunza wakufurahia nyumbani, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtaangalia hapa mahali hapa tuna sabuni. Hao mamajusi vile walienda kuangalia Yesu, walienda na hivi vitu vyote vyenye mmeona huku mbele, na sisi tutakuwa tunaonyesha hivi vitu tunakuja navyo, si ati tutasikia tunakuja, kwa sababu wanasema bali matendo bila imani ni kufa, si ndio? Sasa ni kama hao walikuwa wanaenda kwa matendo bila imani, yaani waonyeshi kitu yenye wameenda, lakini sisi tutakuwa tunaonyesha. Bwana asifiwe. Hii ni sabuni. Mkienda kuangalia mtoto, si huwa mnabeba hii sabuni? Hii sabuni inafanya nini? Inaosha mtoto. Umeshaosha mtoto, umemaliza, unaweka hii sabuni chini. Tunakuja kwa hii nini ni nini? Mafuta. Hii mafuta ukimaliza kuosha mtoto unafanya nini? Unampaka. Tunakuja kwa hii ya tatu. Hii ni nini? Powder. Wakimaliza kuosha mtoto hii inafanya nini? Unafanyaje? Bado unanyunyisha situ kwa sehemu sehemu. Ama mwili yote. Mwili yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama mnajua, si wababa pia mnajua. Ama nyinyi hamjui mnaona? Hamjui.
Tunajua.
Lakini saa hii wameona. Mama unaweka.
Bahasha mtakuwa mnabeba mnakuja nazo. Kwa hivyo kazi imebaki na hii nayo ni nini? Marashi inafanya nini? Tuseme na manukato, lakini sisi tunaita mara. Si walienda nayo mama juzi. Hii ukimimina tu kwa nguo unakaa mzuri, si ndio? Hata hiyo marashi yako hiyo ukifanya yako mingi saa ingine uspray. Kama baba ametoka, we spray. Akikuja akisikia hiyo nyumba inanukia. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Uko nembo. Bandu wawulira. Kwa sababu mwamanya kuzaliwa kwa Yesu. Asante tukae. Kuzaliwa kwa Yesu, sisi tutaenda kwa kuzaliwa kwa Yesu na vitendo, ama tuende tu kama makanisa ya kawaida? Siku hiyo ukijua ya kwamba ni Yesu amezaliwa, sio Yesu katikati ya umati, Yesu amezaliwa. Hata huo mwanaume beba, hata ukibeba bahasha pia, sio utakuwa mamajusi, si ati mamajusi kama baba si ndio? Walikuwa hata nyinyi mlikuwa mamajusi. Baba sio hapo ni baba yake kama hivi. Eh? Walikuwa ni wachunga pia, walienda kumwona nani? Sasa mchungaji alikuwa mwanaume, mamajusi alikuwa mama, na hao watu wote walienda. Sasa wachungaji walienda na fimbo zao zenye walikuwa wanachungia nini? Ng'ombe. Ndio manemane yenye hao mama walikuja nayo. Kaja nendesi kwewe okuisikia ile kechaka, yaani watu wasiletee huyu mtoto shida. Sasa ndio manemane bahasha yenye wanajikinga na ile inapeleka. Sababu wewe utakuja na fimbo utaanguka. Unaichua fimbo nyingine mwisho wanaivunjia njiani. Unaijua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni historia nzuri, haikuwa historia mbaya. Na kuzaliwa kwa Yesu kulizusha wivu. Ndio maana hata wewe mtoto anapozaliwa kwako, wivu unashuka kwa boma, mpaka jirani anaona vibaya, sababu ajui huyo mtoto atakuwa mtawala, atakuwa kama Waluhya hapa mbele, ama atamina milango ya watu. Sasa anakaa chonjo chonjo. Amen. Lakini sisi tunajua ya kwamba hapo watoto wote wale ambao sisi tunazaa ni watakatifu mbele ya Mungu. Sababu tukiwazaa na kuwaonyesha jinsi wanastahili kulelewa, tukiwazaa na kuwaonyesha jinsi wanastahili kumwabudu Mungu. Fikiria, Yesu alipozaliwa aliwindwa, lakini haikuwezekana. Maria na Yusufu walipepa huyo Yesu. Baada ya siku 8 wakampelekea Simeoni mzee kanisani. Baada ya siku 8 Yesu kutahiriwa, alipelekewa Simeoni kanisani. Alionyeshwa njia ya Namwima ama alionyeshwa njia ya mbinguni? Alionyeshwa njia ya mbinguni. Mbona hakupelekwa kwa mganga akafungwa vinyago? Mbona hakupelekwa kwa babu yake, baba aliyemzaa Yusufu, akatengenezwa? Mbona hakupelekwa kwa babu yake, baba aliyemzaa Maria, akatengenezwa? Yusufu na Maria wakachukua huyo Yesu wakaenda naye moja kwa moja mpaka kanisani, mpaka hekaluni, wakamkuta yule mzee ambaye alikuwa amefikia kimo cha kufa, akamkuza, akambusu na akawarudishia, akawaambia, mubarikiwe nanyi nyote. Wewe unapozaa mtoto, badala ya kukabidhi madhabahu, orindire wose bache babekeni. Esema kuwasabeka. Mayi wasacha kukhombekhe muno. Mulafwa mulawa. Bisieno bile chula chinda, sikile Yesu mumanyile Wele ta. Lakini kama unamjua Mungu, twaa mtoto wako, peleka kwa madhabahu. Kuhani akambusu yule mtoto, atakuwa amefungua baraka zako, amekufungua. Hawa watoto wanasumbukana, hata esenyo amanya topa. Andi abana bange nayilanga Pastor Mutopa kwanza.
Andi sinalekanga ta, lakini mimi chinga hata ninachipukananga, sababu wakati ule siko najua toba, ndio nikachukua watoto napeleka mama anyoe, basi lakini uzuri mama alinyoa mtoto wangu mmoja, lakini wengine sasa sisi watakatifu sema nini? Amen. Hao wengine sisi wenyewe tulinyoa. Mama alinyoa tu mtoto mmoja yule mkubwa, lakini hao wengine mimi na mama sisi wenyewe tunanyoa. Mara kulina bafu ndio pako ile kubwa, pako ile baba, pako ile saidia, pako ile kubwa. Kuna wengine wanaweza nyoa na hizo nywele wanakuambia wanaenda kuweka ili mtoto abarikiwe zaidi, ne khaloko mwana ya chamsali mpaka salibela salibela ta salikhola kimilimo kyosi kyosi alikula khusibala khuno ta. Nyewe oli mayi kambekela omwana wase omanye efwe kimila khubeka mayi niyo wonekha tengeneza mtoto wako, pelekea Mungu. Na ndiyo Yesu alipomalizika, alipozaliwa, wakwao hawakuja, wakina Maria hawakuja, wakina Yusufu hawakuja, wale wachungaji wa wanyama, wale wenye walikuwa wanatembelea kwa mkuu wa manyumba za watu alfajiri, akina mama. Mamajusi ni wakunga. Mamajusi ni watu gani? Ni wakunga, wakunga wa kusalisha, ndio mamajusi hao. Wana ujuzi wa kusalisha, wana ujuzi wa kumuona mtoto wakamjua huyu mtoto ana afya gani. Wana ujuzi wa kumwangalia mtoto wakajua huyu mtoto ana talanta gani. Wana ujuzi wa kumwangalia mtoto wakajua huyu mtoto ni msichana ama huyu mtoto ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi ni wakunga, mamajusi ni wa kukakua, ni wakunga wa kusaidia kusalisha, wa kupima, kuangalia, kuchunguza na kuona talanta ya nani? Ya mtoto. Wale wachungaji ni wale wa kulinda usalama na maisha ya mtu, wa kulinda mnyama yeyote asije akaharibu hapa, akakanyaga ile, akatengeneza ile, akaharibu hii. Walikuwa wanachunguza na kuchunga maadui wale ambao wanaweza kuja wakaleta madhara kwa wanyama. Na hao watu wawili wa kujua talanta na mtoto alivyo na afya na vile anaweza kukaa, na yule ambaye anachunga maisha na weledi wa mtu huyo vile anaweza kukaa, peke yao ndio waliofikia huyo mtoto Yesu. Jamaa ya Yusufu hawakuja, jamaa ya Maria hawakuja, bali hawa watu wawili ndio walikuja. Na nataka wewe utangulie kujua hiyo kitu sasa, kuanzia leo. Mtoto wako anapozaliwa, wachana na mambo mengi yote, tafuta kanisa liingie kwako, lipee mtoto baraka, lifungulie mtoto baraka. Mtoto akishapewa baraka na nguvu za Bwana ikishaingia kwa hiyo boma, sasa jamii wakija kuangalia watapata tayari mtoto anakaa. Uwe sikumba kechanga khupane sikwa munda mwiwe mundu. Omulosi kechanga khulokota kamenyi kapo mwene nda yiwe. Nolabona mbo bana bo bali nende chikhabi. Mwana wa Sasa tunapomtazamia huyu Yesu, tunapomtazamia kuzaliwa kwa huyu Yesu, tunaona kwamba alikuwa ni takapalio. Alikuwa ni nini? Ni takapalio. Takapalio lako wewe. Alizaliwa ili wewe ukapate kutakapaliwa, na kutakapaliwa kwako wewe nadhiri yako ikapate kuonyesha kwamba wewe pia u mwana wa Mungu. Sababu utakaposimama katika nadhira zake na huyo Yesu asimame kwako, uso wako utametameta, uso wa Yesu utametameta, malaika watashangilia na utakomboa waliopotea. Ndio hapa toba. Mimi huwa sitaki mlie shida, na wala usije siku moja ukasema mchawi ameniroga, tazama ananimaliza. Kila wakati jisifu ya kwamba uko unaangamiza mchawi hata kuroga. Sababu yeye atatenda vyake vya giza, unatenda vyako vya nuru. Atakuta
Nyumba mingi ziko na malilio ya magonjwa na upungufu wa upande wa kupanda na kulima.
Amen. Tumshangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Kaptama.
Bwana asifiwe. Majina Joshua Juma, tembelea kule Kaptama, tunatumikia watu wetu kule. Wengi walilia kwa sababu ya magonjwa na kwa ajili ya mapato yao. Baada ya kumaliza, tulikuwa na mafunzo kidogo kuwaelimisha kwa ajili ya siku ya leo. Mungu abarikiwe.
Tumshangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Misikhu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Baba, watu walikuwa wakilia shida ya ukulima na magonjwa na fees.
Tumshangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Ndivisi. Naingia?
Bwana Yesu asifiwe. Majina Mungu anaanza pole sana. Senta ya Ndivisi walitukaribisha tukaingia, lakini wengi walikuwa wanalalamika kwa ajili ya mapato na magonjwa, na Mungu mwenyewe awatetee. Mbarikiwe.
Tumshangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Naitiri.
Bwana Yesu asifiwe. Jina nikiwa Benjamin mtoto Esther. Katika Naitiri Center wengi walikuwa wanalia kwa ajili ya magonjwa na upanzi. Sasa wanalilia kwamba tunapopeleka kwa ajili ya agano wafungulie kwa ajili ya upanzi na magonjwa, na Mungu amani awabariki.
Deacon aliyetembelea Chelekei.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni John Simiyu. Ndani ya nilitembea, wengi walikuwa wanalia kwa ajili ya magonjwa, wengine mapato, kwa kazi yao imekuwa ngumu kwa upande wa ukulima.
Tumshangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Luandeti.
Bwana Yesu asifiwe. Yetu ni kalamu ilikuwa na nani? Nilitembea hapa hata mahali pengine sijawahi kufika. Nani huko? Hata sijui nani. Hata kuelewa kwa lugha, lakini nilijaribu. Lakini bidii ilikuwa ni hali ya ukulima, hali ya vita katika boma. Mbarikiwe.
Tumshangilie Yesu. Aliyetembelea Imusia Town. Mengi ama bado? Deacon aliyetembelea Nambilima.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie kwa sababu wewe ni mzima. Hapa maboma mengi nilikuwa nakaribishwa na unga na sasa, lakini nanishangilia. Bwana asifiwe sana. Lakini vipofu na magonjwa na kufunguliwa kwa shamba. Barikiwe sana.
Deacon aliyetembelea Kibingei.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kibungei watu sana sana ni kwa ajili ya upanzi. Kuna wengine watoto wao wanataka kwa boma, kuoa na kuoleka imekuwa shida na mateso ya magonjwa. Barikiwe.
Deacon aliyetembelea Tabala kule kwa Bukusu chini Yanga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nikiwa Deacon Dennis, Kelele Church, hapa senta ya Tabala, Magonjwa, school fees na ukulima. Mtabarikiwa sana.
Deacon aliyetembelea Msetetwele. Amefika. Deacon aliyetembelea Lukusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Deacon Lukusi tulitembea na washirika sana sana wanalia ugumu wa maisha ikiwemo magonjwa, wengine wanalia school fees pamoja na madhaifu mengineyo, na mbarikiwe.
Deacon aliyetembelea Matunda. Ameingia. Deacon aliyetembelea Mkuyuni.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Deacon Mkuyuni. Hapa vile tulizunguka jana Mkuyuni, tulikaribishwa vizuri, lakini zaidi zaidi vilio vya watu ni msukumo, magonjwa na school fees na kupanda.
Deacon aliyetembelea Tongareni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa Bishop jana niliweza kutembelea tu nyumba mtawala wangu ambaye nilikuwa nimepanga nije naye hapo kwa ajili ya matatizo ambayo ako nayo. Lakini kwa bahati nzuri babake hapa amekuja ambaye ni mwalimu hapo nyuma, aone eneo la kwake inafanya namna gani. Asante sana.
Deacon aliyetembelea Nabiswa.
Bwana asifiwe. Hapa Nabiswa tulitembea vizuri, tumekaribishwa vizuri, bali ni magonjwa na upanzi ndio zaidi pale.
Shangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Malaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Rogers Ochecho. Tulitembea vizuri Malaa, lakini walitukaribisha vizuri, lakini wanalia matatizo
Yenye sio za toba pia walikuwa wanalia tu, vilio vyao vilikuwa karo ya shule na upande wa shamba kulima, mbolea, mbegu, alafu zingine nazo ndoo zinasumbuliwa, zingine zilikuwa zinalia watoto walifanyiwa kimila na wamechanganyikiwa, wajieleze. Barikiwe na hayo.
Deacon aliyetembelea Mabanga hajafika. Deacon aliyetembelea Mayanja hajafika pia. Deacon aliyetembelea Kamukuywa.
Bwana Yesu na asifiwe. Mimi ndiye nilitembea Kamukuywa na niliona magonjwa tofauti sana wale wamezidi sana tangu nianze kutembea, na shida ilikuwa nyumba zinasumbua, magonjwa ni hayo.
Shangilie Yesu. Deacon aliyetembelea Marumonye ameingia bado. Deacon aliyetembelea Makemo.
Bwana Yesu asifiwe. Jana nilitembea kanisa la Makemo pamoja na Maribela, lakini nyumba mingi zilikuwa na matatizo ya watoto kusukumana na wazazi kwa mashamba, halafu ugonjwa na misukosuko mbalimbali. Mbarikiwe na
Deacon aliyetembelea Ngogolele.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Juma. Leo wale nitembea kule, wanalia magonjwa, wengine hata wako kule hospitali na mambo ya kilimo pamoja na wengine ndoa zinasumbua. Na ni hayo.
Mkuyuni ameingia, ameongea. Amen. Deacon aliyetembelea Marinda Kolongolo amefika. Deacon aliyetembelea Sea Mazoya amefika. Deacon aliyetembelea Nalondo Kolongolo amefika. Na mwenye ametembelea Kabomboi amefika. Deacon aliyetembelea Busia amefika. Aliyetembelea Eldoret
Nilitembea Kamasielo Center. Bwana Yesu asifiwe. Nilitembea mzuri, alafu wanalia magonjwa na ukulima na school fees. Alafu papa nyumba moja ndio sikutembea huko Kamasielo kwa sababu nilikuwa natembea peke yangu, si nilikuwa na mwenzangu mwingine anajua huko. Hiyo nyumba ndiyo imebaki Kamasielo.
Basi hiyo ni faini. Amewacha kondoo mmoja, atafute yule mtu mwenye anajua hiyo nyumba, si ndio? Amshike mkono aende waombe huko msamaha ya kwamba kondoo tulikuacha tukusahau kwa mlima, lakini tumekufikia. Nafikiria watafika. Kwa hiyo amen, tushangilie Yesu. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wametembelewa, ni wewe ndio umetembelewa, kwa sababu yale magonjwa inayowasumbua hao ilikuwa ni kwako wewe. Ile taabu ya vita vyenye inawasumbua kwao ni ile kwako wewe. Ndio sababu hawa watu wakaondoshwa wawili wawili, na nimehakikisha wametembea, na pia wale watabala hawakufikia chifu. Sasa anasema hakuona watu, sasa hamkumfikia.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye alikuwa apeleke huko, yeye alikuwa shughuli na akasema chifu amepanga atatuita, alafu tuende huko.
Basi bwana mje mje chingo sikia mwachelewe, tunapiga chifu faini ya kuku huko. Kwa hivyo washirika pamoja na wageni wa leo, sisi jana tumetembea zaidi ya makanisa 10 na kitu. Kuna wale ambao walituona na wale ambao hawakutuona, na maamkuzi yetu ilianzia jijini Nairobi tukija pande hii. Wacha niamshe yule ambaye tumetembea naye kwa maambukizi hayo, naye pia anene jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia sisi tulitembea Nairobi, tulitoka hapa, nilikuwa nafikiri tunaenda tu, kumbe tunaenda kwa kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu walikuwa huko wakatukaribisha vizuri, licha ya shida mbalimbali ile ambayo walikuwa nayo, lakini Baba alitatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata vile tulirudi jana pia tuliweza kuzunguka, kuna wale ambao walikuwa wanatuona na wengine hawakutuona. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunapita kwa wengine kwa barabara wakizunguka, hao wahubiri, sisi tulikuwa tunawazungukia. Walikuwa wanaenda, lakini sisi tulikuwa tunafanya nini? Tunawazungukia. Bwana Yesu asifiwe. Tukabarikiwa na eneo.
Waliozunguka wote, waliosungukiwa, walioshuhudia kusungukiwa na wale ambao wamekuja siku njema ya leo, Yesu asaliwe ndani mwenu na mtabarikiwa. Najua sio jambo la kawaida watu kuwa wanaenda tu kuzunguka maamkuzi. Tungelikuwa sisi kama dini zingine, tungelikuwa tunatembea kwa kila nyumba tukisanya sadaka, si namna hiyo? Tunasanya sadaka, Yesu anasaliwa, tunasanya sadaka, lakini sisi ni kuenda kwa hiyo nyumba kupeana nguvu, Yesu asaliwe ndani na afungue hiyo nyumba. Jana tulikuwa sehemu za Kakamega, tukawa sehemu za Bungoma, tukawa sehemu za Kimilili, tukatokea huko tukarudi mpaka huko. Watu walituona, wengine hawakutuona, wengine walikuwa wanaangalia na wanashtuka, wanafikiria hii gari imekuja nini hapa? Wengine wanasema hawakuwa ingira kwa muno wakula kwa silala. Wengine wanasema siasa si tumsalimieko tu kwa mkono, lakini sasa ikawa shida yenye tulikuwa nayo ni kwa ajili ya kupambana na mapepo. Na nyinyi mmekuja leo, hata kama uko na shida kubwa namna gani, ambia Bwana nifungue. Na kama hiyo Shikane mbili nikupatie Yesu. Na kazi yako yote utakuwa umeshindwa. Umetembea, umekunywa kila aina ya dawa, umeshindwa. Umeenda kwa kila mganga, umeshindwa. Umeenda kwa kila mwombaji, umeshindwa. Mpaka hata umemeza uzi ya Ezekiel. Amekupa vitambaa pia umekula iko kwa tumbo. Pia hiyo pia umeshindwa. Na maji na mafuta. Na pia umeenda mpaka kwa Kenyari, pia umetoa 301. Imekuwa namna hiyo. Sijui 310, sijui 3 1. Shilingi umeshindwa. Wamekupandisha kwa farasi mpaka imekupitisha town mzima, hujapona, bado uko na tabu. Hata wamekuweka kwa maji ya hii ya matanga huko. Umekuweka hapa hiyo ni Jordan River. Kufa na Yesu, kuvuka na pepo. Pia umeshindwa. Sasa hivi vitu vyote kama umeshindwa na hizo kazi zote, kaa chini sasa, wacha kuanza jambo moja. Nimetembea Mungu kwa viumbe vyako nilivyokupa vimeshindikana. Sasa umebaki wewe. Sasa kuja tusemezane pamoja. Tutakaposemezana pamoja, mimi sina dawa nitakupa, sina mafuta nitakupa, sina kitambaa utameza, tumbo itapasuka, sina makaa nitakupa, sina mkono nitakutingiza kwa kichwa, sina maji nitakunyunyizia, sijui ni mbolea kwa ndevu, maji upate kumea, sina hiyo mtungi wa kunyunyiza maji sina. Uje tu tusemezane, tusemezane vile tunasemezana hivi. Hata kama ulitenda machafu namna gani, bora tusemezane tu, yatakuondoka na utakuwa mweupe kama theluji. Sababu kila mtu ametenda dhambi. Sasa haina haja ya mimi kukuambia kwamba wewe ni mkamilifu. Hapana, umetenda dhambi. Kuja tusemezane. Tunaposemezana tuongee, nikueleze ni wapi umeteleza, ni kipi umeshindwa kukishughulikia, kwa nini uko unakufa na kuoza.
Khakonile ali mutomu ya basoleli mutomu.
Basi ninapokuelekeza vizuri, tunasemezana hivi, ukubali kubadilika na useme sasa, na wacha ya dunia namtafuta Yesu, na wacha ya dunia natafuta njia kamili ya kwenda mbinguni. Utakapofikia kwa hiyo, baba yangu, hata kama watoto wako walikuwa wameharibika na sasa umeamua, umetembea, umechoka, leo unaamua Yesu atende, uachie hawa watoto Yesu, uachie hizo mimba Yesu, uachie hiyo nyumba Yesu, uachie wale ng'ombe Yesu, uachie hiyo shamba Yesu, uachie hiyo biashara Yesu, uachie hiyo kesho Yesu, uachie hayo madeni Yesu. Upende usipende, vitu vyako hiyo. Sababu sasa haitakuwa kazi ya mwanadamu tena. Kazi ya mwanadamu tutakuwa tumenawa mikono. Sasa tunataka kazi ya mwenyewe, tunamdai. Na tunapomdai, bora ushike imani yangu na nishike imani yako na nimkabidhi mzigo wako. Mambo yako. Naona wamekuja hapa, hawakuja kwa raha, wamekuja wendawazimu, wamekuja kufa pesa, wamekuja wale ambao walikuwa wameharibika, wamekuja wamezunguka kwa maganga watafute nyumba imeshindikana, wamekuja wamezunguka, wameoa wanawake mpaka mamilioni, mpaka hata sura zikapotea, wakaanza kuoa vinyangalika. Wamekuja wamezaa watoto, wamewapiga, wamewatatiza, nyumba zimekuwa tabu. Wamekuja hawana mashamba, hawana hata kuku, hata unga ya kutega kwa mlango. Lakini walipokuta imani yao na yangu ilipokutana, nikamkabidhi mwenye mamlaka, wanakuja wanatembea, hata hawajali nauli ya kuja, anatembea kwa sema haika mange isifike. Maana hapa ndio mahali nasaliwa. Hii nyumba yenye mmekaa ni nyumba ya babangu. Hii ni nyumba ya babangu na hii ni jikoni ya mamangu. Ndio mmekaa ndani, mmesaliwa hapa. Lakini pia sisi wote tumekuja hapa kama wageni, tunakuja kupona. Mimi pia nakuja kupona. Nikiwa na magonjwa nakuja kupona. Mama akiwa na magonjwa anakuja kupona. Sababu tumejua kuna uzima hapa. Na huo uzima nataka wewe upone. Siku ya leo ni kwa sababu ya kuzaliwa. Hatutakuwa na matabiri, hakuna mafundisho.
Peke yake imekufunua mahali penye umekaa. Yale ambayo imekupatia peke yake imekupatia shida yako. Ile ambayo ulikaa peke yake ukitangulia kwanza kuja, ulikuwa umepanuliwa shida na vita vyako. Yale yote ambayo umesumbukia, waombaji wote ambao wamesumbukia, wamekula pesa zako zote zimeishi. Waganga wamekula pesa zako zote zimeishi. Wahubiri wamekuja kwa nyumba wamekula pesa zako zote zimeishi. Sasa umebaki masikini, hauna chochote. Sasa kilichobakia kwako, imani yako na roho yako kumkabidhi tajiri wako, sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kwenda akusaidia wewe, hakuna. Umefanya biashara yako yote imeanguka, umefanya kazi yako yote, umekuwa maskini, umefilisika, umekuwa na mashamba yako yote umelima, sasa saa hizi hata ukilima hakuna mahindi unatoa. Umekuwa unaenda safari zako zote, njia zimefungwa. Ulikuwa unaenda unakuwa safari zako, sasa hata neti imekatika. Ulikuwa na magari njiani imesimama, haifanyi kazi. Ulikuwa na shimo la kuchota maji limekauka, hakuna hapo maji. Ulikuwa na watoto ulikuwa unawategemea, wamekutupa, hawana haja na wewe. Na umeenda kwa kila kona, umeshindwa. Umesomesha watoto wako wote, umekaa nao nyumbani, hakuna aliye kwa kibarua. Umekimbia kila muombaji, umekimbia kila mganga, umekimbia kila mtu wa mizimu, umeshindwa. Sasa kuzunguka kwako kote, kuja tuvumiliane hapa, jawabu lako linapatikana. Na unapoleta hiyo mizigo hapo, usiwe na haraka, sababu kazi ya Mungu si ya miujiza, kazi ya Mungu ni ya upendo. Hata alimwambia watumishi Paulo alipoenda kumponya Dorkasi, alipoenda kwa Dorkasi akiwa hajiwezi, Dorkasi alikuwa na homa, Dorkasi alikuwa mdhaifu. Yeye Paulo aliambia Dorkasi na kina Petro ya kwamba baada ya siku 7 Mungu atakuponya. Baada ya siku ngapi? Sasa hiyo inakutangazia wewe ya kwamba usiwe unatarajia muujiza, tarajia upendo wa Mungu. Sababu unapotarajia upendo wa Mungu, hata uwe yule mwanamke mwenye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12, yeye alisema nikiukaribia tu upindo wa Yesu niuguse peke yake. Alitamani hiyo kwa miaka, alitamani kwa muda mrefu, lakini wakati wako ulipofika, mawazo yake ilipomtuma, baada ya siku 7 akaushika upindo, damu yake ilisimama. Na yeye alipata uzima mpaka wa leo. Na wewe nataka damu yako isimame. Na wewe nataka ukimwi yako iondoke. Na wewe nataka sukari yako iondoke. Na wewe nataka maziwa yako, brusela yako iondoke. Na wewe nataka wewe leo ile saratani ya matumbo, saratani ya damu, saratani ya mfupa, saratani ya mapafu ikaondoke. Na leo inatakana yule mtesi wako, yule mtesi wako akapate kuona ya kwamba umemwaibisha. Zile manyumba zenye wamefungiwa, zile pembe zenye wamefungiwa, ile mikebe yenye wamefungiwa, zile vishida vya kesi vyenye wametupiwa. Ukikaa unakaa kama mteja nyumbani, chonjo chonjo na nyumba ni yako, unalala unataka kufunga nyumba pamoja, uweke na mawe na milango mingine uongeze, na ni kwako. Yule adui wako anayewinda awindwe na Mungu mwenyewe, sababu Mungu amekupenda na vile amekupenda ndiye akakuleta, na vile amekuleta unasemezana mwenye alipendwa na Mungu pia. Vile Mungu alinipenda mimi, amekupenda na wewe, kusemezana. Na tunapomaliza kusemezana, unaporejelea ukutana na mkono wa Bwana. Amekuonea huruma. Alipokuonea huruma akakuleta.